KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mikononi mwako Chiombo, waise anaita yeyote aokolewe. Mkutano utwauweka mikononi mwako Chiombo, waise anaita yeyote aokolewe. Mkutano utwauweka mikononi mwako Chiombo, waise anaita yeyote aokolewe. Twakushukuru Mungu kwa kumtuma Chiombo, mkutano ufanyike dunia nzima kwa uwezo wake. Mkutano ufanyike dunia nzima kwa uwezo wake. Mkutano ufanyike dunia nzima kwa uwezo wake. Hello. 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 Bubasha, bubasha wafalme wa Baba. Bubasha, bubasha wachaguliwa wa Tata wa Israeli. Bubasha, bubasha watakatifu wa Mwenyezi Mungu ambao bado tupo hai duniani. Jambo. Ya pili, ya tatu. Olo ni Mungu le mochoki leo motenda tenda ni bo ole batakatifu bale hai. Ni mole umbwa umbwa. Olo kila mara tu atende ni bo ole batakatifu bale hai. Lakini Biblia inasema nini? Inasema kwamba Yesu wakati walimuuliza, Yesu alisema nini? Alisema hakuna mtu aliye mwema, si vile? Jambo. Ya pili, ya tatu. Leo tumewezeshwa kuwa hapa kwa nguvu za watakatifu. Leo tumewezeshwa kuwa hapa kwa jitihada za mwili pia za wafalme. Jambo. Ya pili, ya tatu. Mwakole, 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 mwakole hii wafalme wa Baba. Kwa hiyo kama leo tuko hapa, leo tuko hapa kusherekea sikukuu au sherehe ya muungano wetu sisi ambao bado tupo hai duniani na wale watakatifu ambao tayari walitangulia ndani ya paradiso. Jambo. Ya pili, ya tatu. Utakatifu ni nini? Utakatifu wa mtu ni kumcha Mungu siku zako zote hapa chini ya jua. Na wakati sasa unafumba macho, parapanda inalia kwako, siku za mwisho kwako zinafika, unaingia katika paradiso. Jambo. Ya pili, ya tatu. Huko nje watu wanasubiria siku ya mwisho ya dunia, haitakuwepo. Kwamba dunia, kuna siku dunia hii itakuwa kama mpira, upepo wote ndani ya mpira unatoka, mpira unasinyaa. Sio kweli. Jambo. Ya pili, ya tatu. Siku ya mwisho ni siku ya parapanda inalia kwako, malaika wa kifo anakufikia, anakuja kutenganisha mwili na roho. Jambo. Ya pili, ya tatu. Hiyo tu ndio siku ya mwisho. Lakini Biblia ilisema maneno mengi kuhusu siku za mwisho. Sasa sisi kama tuko hapa leo kuja kusherekea muungano wa watakatifu na sisi ambao bado tupo hai duniani, muungano ambao tunaufanya nao, mimi siwezi Kujitapa duniani kwamba nina uwezo wa Mungu kama sina malaika mlinzi. Jambo ya pili, ya tatu, malaika mlinzi ndiyo mtakatifu ambao napewa mimi anilinde duniani. Mtoose wa abecha akyoebwa mto wa ule ale mwingine hapo ikambola abecha ocho mtu abe ale ndani yake amolombola ewe na bobo ibo basha wa abecha ili mtose mbeta o ete yose e yose eja. Alo alo ero, leo tupo Makedonia, la Vallée de la Macédoine. Ndiyo leo sherehe hii kanisa la tatu Malkia wa Ubembe linasherekea katika mji wa Makedonia, la Vallée de la Macédoine, mji ambapo Paulo alienda. Paulo na Sila walifika pale wakateswa, wakafungwa kwa sababu ya kutetea neno la Mungu. Jambo ya pili, ya tatu, walifungwa kwa sababu ya kutetea neno la Mungu. Lakini humo ndani ya gereza walitoka bila maaskari kujua, si vile? Maajabu ya uwezo wa Mungu. Unafanyia mtoto wa Mungu, unamwazia mabaya, mabaya hayo yanapaswa kufanya nini? Kukurudilia. Sababu ukimwazia mtu wa Mungu mabaya, hayo mabaya ni yako wewe mwenyewe na roho yako. Mungu hajayaweka kwamba yamkute huyu mtu. Kwa hiyo leo tunaingia Makedonia. Makedonia sisi wafalme pale Makedonia tuliteswa sana, waongozi walipigwa wakafungwa kwa sababu maelo isijengwe Makedonia. Jambo ya pili, ya tatu. Lakini leo hatuingii Makedonia kwa nguvu za nani? Tata imbwa watenda nibo nobe amane maelo Makedonia ba ete e ba ete e Makedonia oba bafalu Makedonia yole kale kale ni jambo ya pili, ya tatu. Kwa hiyo baba alishinda. Mtu wa Mungu siku zote ni mwenye ushindi. Mnampetera yeye, mnando mlengania yeye asona sawa tu, lakini roho nusuku ndio mtu wake uima. Walipomuua Yesu walidhani wameweza, kumbe badala yake kulikuja ni uwezo uliendelea, si vile? Walipomuua Yesu walidhani hapa tumemaliza kabisa, lakini baada ya Yesu kufa uwezo wa Yesu ulichipuka tena zaidi, mpaka leo milioni ya Yesu inaliwa duniani. Watu wanavaa suti duniani kwa sababu ya uwezo wa Yesu, si vile? Lakini wakati walimuua Yesu walidhani wameweza. Tunaua, tunamaliza uwezo wa Yesu. Yesu hatasikilika tena duniani. Lakini leo dunia mzima inajaa neno la Yesu. Dunia mzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Wakati uwezo wa Mungu unafika duniani ndani ya mtu, ule mtu anajitapa iniwe te bobasha abeta mtu boyenda muyakewe mufungewe muete e bobo basha moto shikala ataye moto shikala mbato. Jambo ya pili, ya tatu. Nadhani mimi leo sina mengi. Sina mengi. Nadhani mengi tutayasikia hapo baadaye. Kwanza kesho, kesho kutwa mpaka Jumapili tutakuwa hapa. Programu ya mkutano iko hivi. Jambo ya pili, ya tatu. Tunaanza leo, tunafungua sherehe yetu tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu. Kesho asubuhi tuko hapa. Kesho jioni tuko hapa. Kesho kutwa inakuwa Jumamosi, tuko hapa asubuhi jioni. Jumapili tuko hapa asubuhi jioni. Jambo ya pili, ya tatu. Kwa hiyo twende tutajiandaa huko. Najua wafalme wanajiandaa vizuri. Watu wote tunaita twapende. Mfalme anatakiwa kuwa très chic. Très chic ni usafi, ni usafi. Kabla ya kuendelea, niombe
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.